Aidha, mahakama hiyo hiyo, yaani Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro, imemhukumu kunyongwa hadi kufa mshtakiwa Elopi Kibolile Mwasuka ambaye alitenda kosa Aprili 29, 2024 jioni huko katika eneo la kijiji cha Mkusi, kitongoji cha Mpakaka, kata ya Mchombe, tarafa ya Mngeta, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Watu wa Kilombero wanafahamu sana matukio haya ya huyu mhalifu. Mshtakiwa alikamata kwa nguvu binti aitwaye Devota Peter Marcelini mwenye umri wa miaka 14 ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Mkusi na kumpeleka kwenye shamba la mitiki kisha kumbaka, na baada ya kumbaka alimuua binti huyo na kwa kumkaba shingo na kutelekeza mwili wa binti huyo shambani kisha kukimbia. Kutokana na upelelezi wa kina uliozingatia weledi uliofanyika, mshtakiwa alikamatwa Agosti 12, 2024 na kufikishwa mahakamani. Baada ya kusikiliza ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, Mheshimiwa Steven Mrimi Magoiga, jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Morogoro, alimtia hatiani mshtakiwa na kuhukumiwa kunyongwa hadi kufa. Hukumu hiyo imesomwa Septemba 9, 2025. Jeshi la Polisi linawashukuru sana wadau wote wa haki jinai ambao kwa pamoja wametimiza wajibu wao wa kufanikiwa kusikilizwa kwa kesi hizo kwa wakati. Kipekee, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro anaishukuru Mahakama Kuu Kanda ya Morogoro kwa namna ilivyojipanga kusikiliza mashauri mbalimbali kwa wakati na kwa kusogeza huduma zake karibu na mashahidi. Kusogeza huduma huku kumepunguza gharama na watu wengi wameweza kujitoa na kufika kutoa ushahidi mahakamani na kesi zimemalizika kwa wakati. Ninawaomba kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi ili kuendelea kutokomeza uhalifu ambao uko miongoni mwa jamii yetu.